Sisi Rungwe maziwa tulikuwa tunauza kwenye vidumu vidumu tukiwa tunazunguka zunguka, lakini mbiu ya serikali iliposema tuunde ushirika, nimeiona faida. Tumejiunga kweli kwa pamoja na akina mama wakiwa mstari wa mbele. Hao wenzetu wametusaidia kutoa semina kwa akina mama na kuunda hizo kamati. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Tumeunda vyama, chama chetu kikuu kinaitwa MCU ambacho kina vyama vya ushirika 23. Tunaenda kasi kufanya, kusema kweli tunafanya vizuri na wametusaidia watu wa EIFA. Kwa sasa hivi tuna matenki, wametupa matenki. Unajua bidhaa ya maziwa ukiikamua sasa hivi baada ya masaa 2 mangapi imeharibika, lakini hili waliweza kuliona, wametupa matenki ya kutunzia maziwa 10, lakini wameweza kutufundisha mabanda na kutoa semina na malisho. Wameweza kutufundisha mambo ya malisho na kutupa makeni ya kubebea hayo maziwa. Kwa hiyo wametusaidia katika hilo, tunawashukuru sana. Changamoto ambazo tunazo katika chama chetu, uuzaji holela. Kama alivyoongea, mtamwambia hapa maziwa haya yana kiwele, yana magonjwa, yamepimwa, yanatakiwa yaingie kwenye tenki. Sasa wenzetu wanapita pembeni wananunua hayo maziwa, lakini serikali ipo tamka kwamba ni ushirika tu, hakuna mtu anaogopa, hakuna mtu anayepita na vidumu vidumu vile, kwa sababu wametuletea vipimo ambavyo vinapima kweli sawasawa. Ukiangalia jinsi mimi nilikuwa nauza maziwa yangu kwenye lita 10 ya maziwa ambayo nauza kwa mtu binafsi, nikipeleka kwenye kipimo sasa hiki walichotupa zinabaki lita 3 au 2.5. Kwa hiyo elimu bado watu kuelewa kwamba nikaweke wapi pale maziwa. Sasa tulikuwa tunaiomba serikali kwamba itusaidie kwa hilo, kwa sababu katika kipimo mimi nilishituka waliposema kwamba mtu akinywa maziwa yenye kiwele kuna magonjwa ambayo yamuathiri mwanadamu. Sasa nilikuwa naomba na hili serikali ilione kwamba wanapoachilia bidhaa hii ya chakula watu wanakula ovyo ovyo, sio vizuri.